Ni wana roho ngumu kama za mashetani ise. Na kweli unakuja kwenda kuja kuua kiumbe cha Mungu na mnasema angekacha hapo hata tukaokote ili tuweze kumsaidia hata huyo mtoto jamani.
Tukio hili nililiona mnamo wa saa 12:30 nikiwa na bwana mmoja anaitwa Daudi. Tulikuwa tumekaa hapo kwenye pikipiki tunaangalia abiria wanaotoka Point Zone kuelekea kwenye mashughuli zao, shughuli zingine. Sasa bwana mmoja alitokea akiwa anatafuta chakula cha nguruwe, akamwaga ile pipa. Katika kumwaga ile pipa akakuta huo mfuko kuna mtoto ambaye yuko ndani ya mfuko. Sasa ni kitu ambacho kimetuuma sana, na baada ya kutuuma sana ikabidi tushirikishe jamii kuonyesha kwamba kuna tukio lililotokea hapa, ili tuweze kutoa ushirikiano, huyu mtoto akahifadhiwe sehemu ambayo ni salama. Ni hayo tu. Haya mapipa yanatoka kwenye hoteli ya Point Zone, na huwa mara nyingi kunakuta kuna watu wengine wanakuja wanaweka takataka zao hapo. Sasa kwa namna tulivyowauliza watu wa Point Zone, wakatuambia hili pipa tumetoa, lakini haukuwa na huu mzigo, huu mzigo ulikuwa uko juu. Na kwa jinsi tulivyoona sisi tulivyohisi, tukahisi labda ni mpita njia ameweka huu mzigo hapo na kujiondokea. Sasa tukujua kwamba kinachoendelea ni labda polisi labda wafanye kazi yao kujua ni asubuhi kwa ajili ya hizi taka ambazo magari yanapita hapa anachukua matakataka. Nadhani kwenye saa 12 kamili, kwa sababu sisi tulifika hapa kwenye saa 12:30 tukawa tumepaki hapa kwa ajili ya abiria. Na baada ya hapo kuona hilo tukio, ikabidi tushirikishe watu wanaopita njiani ili wajue kwamba kuna tukio liko hapa, ili tuweze kumnusuru mtoto labda akahifadhiwe sehemu salama.
Mimi sielewi kweli. Kukuta changamoto kama hii, nakuta mtoto ametupwa. Wakati mimi kidume kama mimi nimeachiwa hata rasilimali mingi, hata angenipa mimi hata ningempa huyo mtoto tusaidiane. Hii maisha hata mtoto usishindwi kumsomesha. Hii kustruggle hivi, mtu ana struggle tu kibishibishi. Hiyo mapenzi amefanyia mpaka kuja kuzaa mtoto, mwisho wa siku akaja kumtupa. Yaani maisha hii, huyu mama itakuwa sakura hata itumike uchawi. Yaani apatikane alipo yani. Ili isiendelee. Sababu hii maisha sio hivi kweli. Watu kutupatupa watoto sio fresh. Watoto ndio taifa la kesho. Juzi tumemotea Magufuli, ni kichwa moja hiyo ilitenda mambo mingi. Leo tukipoteza poteza hivi tutapoteza taifa basi kibishi hivi hivi. Ndakuwa watu tuwe na akili. Sio unabebesha wanawake mimba zingine kwa afoki. Hata mwanamke nao ukifokewa na mwanaume, wewe ndio umebeba mimba. Mimba yenyewe itakuwa uzae na ule na ule. Aisee Mungu tu yani atusaidie kwa mambo kama haya, maana hata mimi sielewi. Sielewi kabisa yani nimechukia yani kukuta mtoto kwenye pipa ase. Mimi mwenyewe ningetupwa kwenye pipa leo ningeongea nini hapa kwenye mic? Nisingezungumza. Kwa hiyo Mama Samia hata anielewa hata mimi hapa kama litoto ambaye kuliko na mimi hata sijauawaga. Huu tumsakanya yani. Popote alipo. Hii ndio chugani. Yaani Makonda yuko chugani, aongee na afanye mambo mazuri yani. Afuatilie jukumu kama ili liwe mwanzo na nifundisho kwa watu wengine.
Mimi kwa ukweli bana, huyu dada kitu alichokifanya nadhani sio kizuri, kwa sababu kama alishaamua kufanya tendo kama hilo na ni lazima apate kitu kama hicho, sasa kwa nini anamtupa mtoto? Je, ni wa kwanza ama je ni wa pili ama ni tabia yake ndio jinsi ameizoea? So hilo sio jambo zuri sana kwa wakina mama, wajaribu basi na wao kuangalia basi kuna kinga zingine za mimba na nini, kuliko wamtupe, bora waweke kinga, wafanye vitu vyao, maisha yaendelee. Hapana, wanawake wengine wanapenda starehe, sawa bana, anapata mimba alafu pengine yani anapenda vitu ambavyo pengine huwezi ukavifanya kwa wakati huo, au wengine mashemeji, mama, baba, wengine wanaweza wakachafukwa tu, mwanamke akashindwa nini, akaona hii familia mimi naweza nikaitelekeza tu kama hivyo. Lakini sio uamuzi mzuri jinsi wanawake jinsi wanavyofanya.
Kwenye hii nchi.
Wanawake wanatafuta watoto hawapati, alafu mtu anakuja kutupa mtoto.
Ni kweli.
Angeniletea hata mimi, japo nina wajukuu na watoto.
Kwa jina naitwa Donat James Mboya, ni mwenyekiti wa mtaa mita 200 kata ya Kaloleni. Leo asubuhi kuna tukio limetokea mtaa wa Point Zone, eneo la Point Zone. Tukio lenyewe ni kwamba kuna mtoto ameokotwa kwenye pipa la taka. Pipa la taka inaelekea kwamba kuna huyo mtu amewekwa kama asubuhi, kama sio asubuhi sana, aliwekwa usiku. Kwa sababu ametime leo siku ya Jumatano ni siku ya kuzoa taka. Kwa hiyo akajua kabisa kwamba siku ya leo taka zitachukuliwa na kitu kitabebwa. Yaani kwa bahati nzuri sana kuna hawa wanao scavenger wanaotafuta vyakula vya nguruwe.
Basi walivyokuja, wakati wanapekua pekua, wakakuta kile kichaka pale, na ndio nikafika pale, tukatoa ripoti polisi, polisi wakaja wakamchukua. Tahadhari kwa sasa hivi ni ngumu, kwa sababu kila mtu binadamu sasa hivi ni wajanja. Hata kusema kwamba yale mapipa yafunikwe, bado watafungua. Labda nihamasishe wananchi wasiweke taka barabarani mpaka gari ifike, ili sasa mtu akileta taka zake ziingie kwenye gari moja kwa moja itaeleweka. Lakini kama ni kusema kwamba tuache au tufunike, bado watafungua tu. Na huyu mtu nafikiri alikuwa amepania. Kwa hiyo maana na siku ya Jumatano kata yangu ndio siku taka zinachukuliwa. Kwa hiyo maana alikuwa ameelewa. Lakini swali lako ni nzuri sana. Labda nitahamasisha wananchi sasa hivi wasilete takataka barabarani mpaka gari ifike, mpaka wasikie filimbi. Ushauri wangu, maisha tunajua maisha ni magumu. Lakini tusiende ovyo. Kama unajua kwamba huwezi kuzaa mtoto, mimba unashika nini? Na haya maisha ni magumu pia. Na kwamba yule mtoto unayemtupa huwezi kujua kesho atakuwa nani. Zaa yule mtoto kama ni wa kwako, mpeleke, kama umeshindwa kumlea, waje hata ofisini kwangu. Mimi nitamwelekeza, tunaenda dawati, tutajua namna ya kulea ile kitoto kuliko kumtupa huko. Nakuja kutupa mtu na kesho kutwa ndio kiongozi wetu, tutakuwa tumekosea sana. Kwa hiyo nawashauri mabinti wangu wawe na roho ya huruma kidogo. Ile ni roho ya mtu unatupa chini. Na itafika siku sasa unataka mtoto utampata tena.